Kuna muda mwingine elimu ikikosekana katika jamii sawa na maji kukosa kina. Kila nikijaribu kupiga hatua sifiki. Shida huenda labda sijavaa viatu vya watu mashuhuri, wanawake kama kina Bibi Titi Mohamed. Nina ndoto zinaishi kwenye kichwa changu, kuvaa joho la kumaliza shule nikiwa kama mshindi wa elimu ya juu, lakini sina mtu ambaye anajua uchungu wa hali ninayopitia. Lakini huenda jina labda lina maana. Mimi naitwa Chuki, naishi na familia yangu hapa.
Wewe nimekwambia hivi, mimi natoka. Naomba nikukute hapa hapa nyumbani. Mambo ya kutoka mimi na wewe unatoa mguu wako. Wewe ni mtoto wa kike. Acha kujiendekeza. Eh? Wewe natakiwa mimi nikitoka ufanye kazi hapa nyumbani, lakini nikitoka tu na wewe unaondoka. Ninaomba nikukute nyumbani, nikikuta haupo wewe hapa, utaniona mimi nitakachokufanya. Mtoto gani usiyenisikia mimi mama yako? Ole wako uondoke.
Odi shangazi. Odi.
Shangazi.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Jambo za hapa.
Nzuri, karibu mwanangu.
Asante.
Vipi, mbona uko hivi?
Hamna.
Eh? Karibu mwanangu.
Asante.
Hebu chukua kigoda hapo kaa. Njoo ukae hapa mwanangu. Haya, za nyumbani.
Nzuri.
Mama jambo.
Jambo.
Mnasemaje? Hebu niambie mwanangu. Sina kuuliza wewe. Au ndo umeanza kukata tamaa? Eh?
Lakini
Unataka kushindwa na kuuliza? Niambie shangazi. Maana toka naweza kusemesha huko kimya. Nisikilize shangazi yangu nikwambie. Nilikwambia usisubutu kushindwa. Pambana kadri ya uwezo wako. Mwanamke ashindwi sasa hivi. Wanawake sasa hivi tunasimama imara. Si unanielewa? Shangazi, naongea na wewe.
nakusikia.
Unajua shida ni nini? Usisikilize yale nilikwambia. Usimsikilize mtu yoyote. Unajua kama mamako hajasoma, si unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nakandamiza na wewe ukae nyumbani. Wanawake sasa hivi tumeshakuwa mbele.
Lakini mama huwa ananikataza kutoka nyumbani. Ananiambia eti nisitoke nyumbani nikae tu pale pale.
Haya, ukikaa nyumbani unafanyaje? Yeye nafikiri hiyo ndio dawa. Huyu wifi yangu ana matatizo gani lakini? Lakini juzi niliongea na babako. Kanielewa, kasema utasoma mwanangu. Kwa hiyo wewe endelea kusimama. Usiangalie mamako anakugombeza nini, anakwambia nini, usimsikilize. Pambana, soma. Unanielewa? Umeshanielewa? Haya mwanangu, nadhani umenisikia vizuri.
Nakusikia.
Haya, asante mwanangu. Nimekusikiliza.
Haya, ulikuwa wapi?
Mimi kwa shangazi.
Hivi wewe kila kitu unaongea kwa shangazi. Shangazi, shangazi yako anakusaidia nini hapa? Eh? Wewe kama shangazi yako shule shule. Shule shule. Hapa husomi? Wewe shangazi yako anataka kugawia uchawi au? Wewe ni mtoto wa kike, hutaki hata kutulia nyumbani. Muda wote niko kwa shangazi. Kwa shangazi, umekosa kumfahamu shangazi yako? Eh? Huyo shangazi yako bila mimi ungemjua? Mimi kila siku babako ananipiga, umeona mpaka maalama haya. Chanzo ni wewe. Ni mtoto gani wa kike usiyenielewa? Unaanza kufanya kazi za nyumbani unaenda kwa shangazi yako. Eh? Wewe nimeshakwambia utakuwa ni mtoto wa nyumbani tu hapa. Hamna kwenda sehemu yoyote. Kama nilivyokuambia uolewe, utaolewa tu. Wewe msikilize wewe shangazi yako, lakini hutoki. Najua shangazi yako anakushauri maneno ya ajabu, lakini hapa hutoki. Jinga mkubwa wewe. Mnanidharau sana mimi kwa sababu sijasoma, basi mnaninyanyasa. Wapumbavu nyinyi. Haya, nenda ndani huko. Ondoka ndani huko. Toka hapa.
Ina maana umeshindwa kuongea naye kabisa?
Dada, yule mtoto naongea naye hata nielewi. Hata sijui nifanyeje. Yaani yule mtoto ninavyokuambia dada, ndio maana nimekuja hapa kwako. Yule mtoto kila kitu anayemdanganya ni shangazi yake.
Shangazi yake?
Shangazi yake aliyezaliwa na baba yake, wifi yangu mimi. Anadai shangazi yake mtoto asome asome na hana msaada wote anaomsaidia. Yeye mwenyewe aliyesoma kakaa tu pale.
Ni kwa nini mtoto anataka kumharibia maisha?
Kila ninachomwambia yule mtoto anaenda kumwambia shangazi yake. Na sielewi shangazi yake anachomsaidia ni kitu gani. Hapa nilipo mimi nina mateso we dada, mgongoni huku ni alama tupu. Yaani kiasi kwamba nimevumilia mpaka nikasema ngoja nije nikueleze.
Kwani hamjawahi kumuitisha akakalishwa kikao mkayaongea?
Ninachokwambia hivi dada, shangazi yule ndo anayempampu ule mtoto. Hata nikiongea na yule wifi yangu mimi hanielewi. Yaani kiasi kwamba mimi binafsi kuhusu yule mtoto mpaka naona kama ni mzigo. Unanielewa dada? Yaani naona kama ni mzigo, yaani ni bora hata angepata bwana yoyote hata msukuma mikokoteni akaondoka. Maana yake sina amani pale nyumbani. Babaka akirudi ni kunitukana, kunipiga, sina raha. Yaani mpaka najuta mimi mzazi.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikupe ushauri. Mimi nitamuita pamoja na huyo shangazi yake. Nitakaa nao kikao ili niweze kumuuliza undani wake ni nini. Nitamuita yeye huyo mtoto alafu nitamuita na shangazi yake ili tukae kikao tujadili tujue ana mpango gani na huyo mtoto.
Mimi dada nitashukuru kwa sababu huyu shangazi yake anamsaidia nini mwanangu? Eh? Mtoto hanielewi. Shangazi, shangazi kaniambia. Basi toa msaada wowote, hakuna.
Au kuna kitu anampelekea. Mbona utakonda mdogo wangu?
Wewe acha.
Basi mimi nitakusaidia.
Haya, asante dada.
Ndio hivyo mambo ya uzazi, usiwaze sana.
Haya basi dada, mimi ngoja nikuache.
Asante. Haya, wewe mbona umenuna? Tatizo ni nini?
Mimi nataka kusoma.
Unataka kusoma?
Ndio.
Mbona makubwa wewe mtoto? Unataka kusoma, nani amekwambia kuwa elimu ina maana?
Kila Yesu inaniambia kwamba wewe umefanana na Bibi Titi ambaye aligombea uhuru.
Hayo ni mambo ya kizamani yaliyopitwa enzi zetu mtoto. Sasa hivi watu hawasomi, wanaolewa, wanatafuta wanaume wenye hela zao. Unatusaidia sisi wazazi wako. Wewe unang'ang'ania shule, shule ina maana gani?
Mimi sitaki kuolewa, nataka kusoma.
Unataka kusoma, unataka kusoma nini? Unasoma vitu gani? Waliosoma hawa wote tunahangaika nao humu. Wengine wana mavyeti na madigrii. Wanatembea na mavyeti mkononi.
Ni wao, lakini mimi nataka kusoma. Nataka niwe mtu mkubwa. Nataka niwasaidie na nyie. Kwani nyie hamtaki kusaidiwa?
Hatutaki. Utafute mwanaume uolewe.
Mimi sitaki kuolewa.
Hutaki kuolewa?
Ndio, sitaki.
Na hicho kiburi nani anaikupa? Akili zote unazipata kwa shangazi yako, si ndio?
Mimi shangazi anifundishe chochote.
Anakufundisha manake, si ndio unakaa huko?
Mimi kwani mimi nakaa kwa shangazi?
Unakaa wapi? Hata kama unakaa kwa mama yako, si unaendaga huko kwa shangazi yako?
Sasa shangazi si ananisupport kwenye kusoma.
Utaolewa sasa.
Siolewi.
Hutaki kuolewa eh? Huyu mtoto naye vipi huyu? Katumwa duniani ni. Acha tu jamani. Yaani haya ni maisha ya shida sana. Mtoto hataki kuolewa wakati tunatafuta wanaume.
Wewe nilikuwa naomba daftari lako nikaandike.
Daftari langu?
Ndio.
Hivi unajielewa wewe? Unachokiongea unakijua kwanza? Sio unaongea ongea tu. Yaani umekaa nyumbani umerelax, mimi nahangaika huko napigwa bakora alafu nikupe daftari langu. Mimi sitakuwa mshenzi. Alafu hata hivyo nikikupa ile daftari, utavielewa vilivyoandikwa humu? Eh? Na hata kama nikikupa unaweza ukasoma pia ikawa nothing ukafeli vile vile. Nitakuwa nimefanya nini? Nitakuwa mimi mpuzi.
Kwani mimi kuomba daftari imekuwa ubaya?
Ni short haiwezekani. Yaani haiwezekani. Kwanza hata nikikupa ile daftari unaweza ukaandika ukasoma hapo hapo pia ukafeli. Nitakuwa nimefanya nini? Isitoshe wewe una chuki na watu wote dunia nzima, watu wanakuchukia. Unataka chuki yako watu wote wanamishie na mimi? Vipi wanafunzi zangu akijua? Shote haiwezekani. Tena urafiki naye sitaki kabisa. Yaani kumbe kila siku niko naenda shule narudi unaniwinda. Si ndio? Hapa umefeli.
Mbona unadharau wewe?
Sio dharau. Mimi ni some boy, alafu pia ni some boy mind setting. Si unaniona?
Some boy.
Eh, ama mimi.
Umejiona?
Eh. Eh, yani daftari upate.
Wewe some boy.
Eh, mimi ni some boy, kwa unaonaje mama? Yaani mimi nilikuwa zime daftari langu wewe. Kuanzia babako mzee Chuki, wote chuki chuki, na mimi niwe na chuki kama yeye. Kwa sitaki urafiki hata na yeye. Eh, yani daftari upati.
Basi sawa, kaa na daftari lako.
Poa hivyo yani.
Sawa.
Eh.
Wewe Chuki ndo usikii. Kwa shepu gani ulionayo usikii bwana? Si usimame au?
Chuki. Chuki. Chuki, mbona tunakuita toka kule?
Sogea na vibiongo bwana.
Eh? Tunakuita muda wote hutaki kutusikia, usikie au jeuri? Oya, hebu mwambie.
Sikia, Chuki. Mimi sina mambo mengi. Naomba niongee tu ukweli. Umshikaji wangu toka muda nakwambia nakupenda tena sana. Na kilichonifanya mimi nivutiwe na kuja kukwambia wewe, ni vile walivyo. Kwa na maisha. Wana hela. Babake alikuwa ni mbunge pale diwani pale. Sawa, alikuwa ni mbunge diwani. Mbunge diwani.
Mbunge bwana.
Mbunge. Babake alikuwa ni mbunge. Sawa. Usione amekuja huko labda yeye amekuja ili mkaishi maisha mazuri. Kule mjini kuna maisha. Wewe upeka mjini ndio unakula bata safi ile safi eh? Sasa wewe unahangaika nini mama? Nini? Mpaka maliza maneno yote.
Sikia Chuki. Usichojua nyumbani kwetu sisi tuna hela. Sawa. Mimi naweza nikakuchukua wewe, nikabadilisha familia yenu yote. Mzee wako naweza nikampa ng'ombe, mama yako nikampa ng'ombe, shangazi yako nikampa ng'ombe. Kila mtu kwenye ukoo wenu nitampa ng'ombe. Si kwetu tuna hela. Nikubalie nikubadilishe maisha yako.
Ndio. Yaani wewe mwenyewe tu unatiwa ng'ombe. Mamako anatiwa ng'ombe, babako anatiwa ng'ombe, ndugu zako anatiwa ng'ombe, ukoo mzima tunautia ng'ombe. Umeona? Wewe hapo nini mama eh? Bati kama hizo zako anazililia. Acha hivyo tasubua gaga mwisho siku pasikia manani.
Kwa hiyo Chuki. Mama.
We. Ah! Chuki zisizo sababu. Ah! Kidogo tu kushika shike. Chana naye mwanangu. Alafu ile pale anaongea maji ya chumvi. Mimi naona amepauka. Oza. Unaona ukiachana naye.
Wewe hujajua mimi ninavyompenda yule mtoto.
Wewe shida sio kupenda, angalia mwanamke anakupenda.
Tatizo unarahisisha mzee mwenzangu.
Sio narahisisha, twende.
Ah. Hebu niachie bwana.
Au nitaki?
Au tumfuate.
Sitaki.
Oya, nisubiri basi. Wewe. Wewe.